Yes, karibu katika kipindi changu Stani na Tiba. Kama ni mgeni basi nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment katika video zangu hapo chini. Basi kwa siku ya leo nimekuja kuwaonyesha mmea huu hapa. Huu mmea unafahamika kwa jina la mnyonyo. Mmea huu unafahamika kwa jina la mnyonyo. Basi nataka nikupe faida ambazo unaweza ukazipata kupitia huu mnyonyo katika tiba. Mnyonyo umekuwa una faida nyingi sana. Kwanza kabisa kupitia majani yake, mizizi na hata mbegu zake. Mbegu zake ni zipo kama hivi, zinakuwa hivi. Hizi ndo mbegu zake. Lakini nataka nikufundishe tu leo faida ambazo unaweza kuzipata kupitia majani ya huu mmea wa mnyonyo. Basi unawezaje kutumia huu mnyonyo kutatua tatizo la uvimbe, kutatua tatizo la miguu kama inauma na kadhalika. Basi utachukua majani ya huu mnyonyo. Ukishachukua majani ya huu mnyonyo, utaweka katika maji ya moto na utaacha kwa sekunde 40. Ukishaacha kwa sekunde hizo, basi utaanza kukanda katika sehemu ambayo ina uvimbe au sehemu ambayo unajisikia maumivu. Ndani ya muda mfupi tu wa takribani siku 3 utaanza kuona mabadiliko. Utafanya hili zoezi ndani ya wiki moja na baadaye utaanza kuona mabadiliko. Lakini hata hivyo hizi mbegu za mnyonyo, lakini leo sitaiongelea, zina faida nyingi sana. Hata mizizi yake na faida nyingi sana. Lakini kwa siku ya leo sijaja kwa kuongelea hilo, nimekuja tu niwaonyeshe mmea jinsi ulivyo na faida za majani ya mmea. Basi nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yangu, kulike na kucomment katika video zangu hapo chini.